Mtazamaji wa Mnyasa Media, leo tumetembelea maeneo ya Magomeni, tumekutana na mwigizaji mkongwe Mzee Sumaku. Tunataka tuzungumze naye masuala mawili matatu, kubwa zaidi ni kuhusiana na maisha ya wasanii kwa ujumla. Mzee, shikamoo.
Marhaba bwana, habari za kazi?
Salama kabisa, pole na majukumu na mihangaiko ya tasnia nzima ya uigizaji.
Majukumu tunapambana nayo na ni wajibu wetu pia, lazima tupambane.
Mzee, tuanze na jambo hili la wasanii. Wengi sana siku hizi wana mtindo wa kuweka maisha yao hadharani, hususan pale labda wanapopata wenza wao wa maisha. Kwa mfano tunaona msanii kwa mfano Diamond Platnumz na mwenzake Zuchu, mara nyingi sana wanaweka mambo yao hadharani, hata wakiachana siku mbili tatu baadaye wanarudiana. Hiyo unaizungumziaje?
Kimsingi ni kwamba swala la mahusiano ya mtu kuwa na mtu kwanza lenyewe linakuwa ni swala la faragha lenyewe kwanza, automatically linakuwa ni swala la faragha toka tulikotokea huko kwenye wazee wetu na mpaka sasa tunakoendelea. Lakini sasa vijana wa sasa ni kama wanaona kama ni kamtindo ambako kwamba mimi nikidili na mwanamke fulani basi watu wote wajue, lakini kiadabu na kiheshima haiko vizuri pia. Kuna wakati kuna vitu vya kwako na kuna vitu vya jamii, kwa hiyo lazima tutofautishe hivi vitu.
Na hili swala la wasanii leo wanaoa kesho wanaacha, leo wanaoa kesho wanaacha, unalizungumzia vipi?
Swala la ndoa mara nyingi linakuwa na ukakasi kwenye mazungumzo yake, kwa sababu kuna mambo mawili. Inawezekana mimi nimemuoa mtu fulani kwa sababu nilikuwa nahitaji kuishi naye, akaridhia vile, lakini alikuwa anahitaji kuwa na mimi kwenye ndoa. Baada ya ndoa akawa na tabia zake, tabia ambazo hazitonipendeza tena. Kuna tatizo hilo, lakini pia kuna tatizo lingine kwamba kutokuvumiliana ni shida pia, kwa sababu mimi nikiwa na mke na maana kwamba nivumilie mapungufu yake, na nitakapovumilia mapungufu yake naye avumilie ya kwangu, ndoa hiyo itadumu. Lakini tukianza peke peke, hasa kwenye tabia za simu, kwamba nimerudi nataka simu ya mke wangu niichukue, kaenda kuoga niipekue pekue, hapo kunaleta shida. Na yeye ametaka simu yangu aipekue pekue, hapo kunaleta shida. Inawezekana ukakuta jina la Mwajuma, lakini Mwajuma sina mahusiano naye, na dili naye tu kwenye shughuli za kimaisha. Utaielewa hiyo? Ndio shida sasa.
Ukiachilia mbali kupekua kwenye simu na masuala mengine ambayo umezungumza, ungepata fursa labda ya kukutana na wasanii ambao mara nyingi tunawaona wanaoa wanaacha, wanaoa wanaacha, ungewaambia jambo gani la kuwashauri ili labda huo mtindo wa kuoa na kuacha uweze labda kubadilisha, ama ndo huruka yao labda wanafanya hivyo kujianika zaidi ama kujipa maarufu zaidi?
Heshima ya binadamu inapatikana sehemu kuu mbili. Kwanza kujiheshimu mwenyewe, lakini pia kuruhusu watu wengine wa kuheshimu. Nikiwa na maana hii kwamba leo mimi nimeoa, nimeacha, nikaoa, nikaacha, nikaoa, nikaacha, napata watoto. Watoto watafika mahala wataanza kusema wenyewe tu kwenye nafsi zao, baba naye huyu mama karibu wanane. Sasa heshima inapotea pia. Kwa hiyo ni sisi kujidhibiti kwamba hapa nimeoa, natakiwa nitulie na mke wangu. Tukubaliane, tusameheane kwenye mapungufu yetu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Aliyekuwa amekamilika ni Mungu tu, hakuna mwingine. Iko hivyo.
Kundi lenu la Mizengwe sasa amebaki wasanii wanne baada ya yule mzee Matata kuweza kupoteza maisha. Sasa kundi lenu la Mizengwe linakwendaje? Kundi lenu la Kashkash mnakwendaje sasa hivi juu ya tasnia nzima ya uigizaji na utengenezaji wa sanaa?
Ukimtaja Bwana Matata Jumanne Shabani Alela, kwanza tunasema Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke mahala pema huko alipo. Lakini sisi wanne tuliobakia tunapambana na tunatambua nini tunafanya. Shughuli za sanaa zinaendelea. Sasa hivi tunafanya kazi zetu zaidi YouTube, tunapambana nazo na tunawaahidi pia watazamaji wetu na washabiki wetu wa Mizengwe kwamba tuko pamoja, Kashikashi yuko pamoja na itathamini mchango wa watazamaji wetu, na tutaendelea kuwapambania, kuwapa elimu, kuwachekesha na elimu pia.
Umeonekana binafsi unatafsiri kazi zinazotoka nje ya nchi kwa lugha ya Kiswahili. Ina maana zile kazi inaonekana zinateka sana soko ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Wewe unavyoona wasanii wa ndani wanafeli wapi kutengeneza filamu ambazo zitazipiku zile filamu za kutoka nje ya nchi na kuteka soko la Tanzania na hatimaye soko la nje ya nchi?
Kikubwa tunasema kwamba kila kinachokupata unatakiwa upatane nacho, kwa sababu Mimi siogopi kuona kwamba wale wanafanya vizuri wa tamthilia ambazo tunaziingizia sauti, siogopi, lakini naona ni sehemu ya changamoto kwetu pia kuzichukua zile changamoto kuzifanyia kazi, kwa sababu kizuri ndio kinafuatwa. Yaani kizuri ndio kinafuatwa. Hapa unaweza ukawekewa ugali, ukawekewa samaki, ukawekewa hapa chips, ukawekewa mayai, choice yako. Unaona kwamba nafsi yangu inapenda hivi. Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri mtu atakufuata. Yaani siogopi kuona Waturuki wameshika, si walikuja wa Nigeria wakashika, lakini Watanzania na sanaa yetu tunatakiwa tusiogope, tuone hizi ni changamoto, tunatakiwa tupambane nazo. Lakini kitu kizuri siku zote unajifunza kwa mwenzio pia. Iko hivyo.
Kipaji chako cha kuiga sauti ama kutafsiri ulikianza lini na unafanya fanyaje mpaka unafikia hatua unatafsiri sauti, na kama vile ambavyo mtu anazungumza utafikiri ndio yeye anazungumza, kumbe ni sauti yako inatumika hapo? Hicho kipaji kilianza vipi na unafanyaje hiyo kazi?
Ni kwamba mimi kwanza niseme tu kwamba sikuanza kuigiza kwenye TV. Nimeanza michezo ya kuigiza majukwani. Nimefanya kazi za jukwaa ambazo unazifanya live, kwamba mtazamaji yuko pale anakuona. Ukikosea umekosea, ukipatia umepatia. Ushaona? Kwa hiyo tayari ni talent ambayo ninayo. Lakini pia niko na madirekta ambao wana uwezo mkubwa wa kutambua kwamba Sumaku akifanya hili anaweza. Na wale madirekta bahati nzuri niliwahi kufanya nao kazi miaka mingi sana, tukiwa kule Msasani, wakawa wanajua kwamba moja na moja ya Sumaku ni mbili. Kwa hiyo ananiita akiwa anatambua kwamba huyu ninayemwita anaweza kufanya hili. Of course kwamba nimefanya mengi, kwa sababu kipindi kile nilikuwa nao kule tulikuwa tunafanya kitu kimoja kutoka Wizara ya Afya inaitwa Chonde Chonde Ulevi Noma. Mimi ndo mlevi mwenyewe nilikuwa naigiza sauti ya kilevi, lakini lengo ni kutoa elimu. Kwa hiyo kwenye swala la kutoa elimu kwa wananchi tuko vizuri pia, na kuigiza sauti zao watu kwamba kumvaa husika yake inawezekana, na hii yote inakuja kwa sababu ya kipaji ambacho mtu unacho, na ndio maana kwamba leo naigiza sauti ya mtu, lakini namuona huyu kaigiza kwenye hali gani. Lakini pamoja na ugumu wa kazi, kwa sababu yule jamaa aliigiza na watu, lakini mimi naigiza na maiki, naigiza sauti niko mimi na maiki tu. Ina maana yeye alikuwa na watu anacheza nao. Kwa hiyo nivae husika, nivae kwamba huyu jamaa kawa mkali, hapa kalewa, hapa kacheka, hapa katabasamu. Ushaona, nafanya kazi ya ziada pia.
Swali jingine ni kuuliza swali la uchokozi. Wanaotumia pombe, akina baba akina mama, tunaona siku hizi mpaka wanawake wanakunywa pombe, mwisho wa siku wanadundana ndani ya nyumba. Una ujumbe gani wa kuambia hususan wasanii? Tumeona wasanii wengine wanakunywa pombe na leo baadaye wanadundana, hiyo inakuwa vipi?
Yaani pombe kama pombe, nikizungumzia tu kwamba pombe haikusababishii kuwa wewe mgomvi au kwenda kugombana na mtu. Pombe ni kinywaji kama vilivyo vinywaji vingine ambavyo watu wanatumia, lakini uruka, yani tabia, ndio kitu kingine, kwamba unaweza ukawa umekunywa pombe alafu ukatumia pombe kama kivuli ukamtukane mtu. Unaweza ukawa umekunywa pombe ili uonekane umeelewa, ndio sababu ya kufanya matukio yako ya ovyo, lakini sio kweli kama pombe inasababisha hivyo. Na ndio maana ingekuwa pombe inasababisha ugomvi, hata mabondia wetu leo walitakiwa wawekewe makreti pale ili wapigane vizuri kwenye ulingo. Anywe pombe alewe, alafu tuone ngumi zake kidunda zitarukaje, ngumi zake mandonga zitarukaje. Lakini pombe haisababishi fujo.
Shukrani sana.
Asante.